Iliyopita tulikuja mbele yenu wa Tanzania kwa ajili ya kuomba msaada kwa ajili ya matibabu ya kijana Faraja, na tunashukuru Watanzania wengi mlijitokeza, mwitikio ulikuwa mkubwa, Watanzania wengi walijitokeza na kumchangia kijana Faraja, na tunashukuru Mungu tulipata takriban ya kiasi cha shilingi 777,000 za Kitanzania. Na leo tumekuja nyumbani kwa Faraja, na hapa tupo na kaka yake Faraja ambaye alitokea Tunduru kwa ajili ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza kusimamia matibabu ya Faraja. Tuko Kigamboni, eneo la Maweni, sehemu ambapo sasa Faraja anaishi, na hapa tupo na kaka yake Faraja na tutazungumza mengi, na leo ndio tutaanza sasa rasmi kuelekea hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kuanza matibabu ya mguu kwa kijana Faraja. Inakuwaje?
Ya fresh hivyo.
Shwari, uko poa?
Kama kawa.
Faraja, mambo vipi?
Poa,
Marhaba, unajisikiaje leo kaka kaja kukutembelea?
nasikia mzuri tu.
Sasa unaitwa nani?
Oh, anaitwa Marashi.
Marashi nani?
Marashi Musa Isa.
Marashi Musa Isa. Faraja kwako ni nani?
Faraja ni mdogo wangu.
Mdogo wako kivipi? Mmezaliwa tumbo moja, baba mmoja na mama mmoja, ama mdogo wako kivipi?
Ya, ni ndugu yangu wa mama mmoja.
Mama mmoja kabisa. Labda tupe historia kwa ufupi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafahamiana na Faraja na mliishi pamoja na ni mdogo wako. Maradhi ya Faraja yalianza vipi na alianza kuugua lini?
Ya ugonjwa wa Faraja sasa yapata kama takribani miaka 3 hivi. Ugonjwa ulianza pindi mimi sikuwepo, nilikuwa huko Dar es Salaam mwaka juzi hiyo. Sema nilipigiwa simu nikaambiwa ndugu yako anaumwa na homa ilianzia kidoleni. Kulikuwa na asili kama ya kipele fulani. Kwa hiyo kadri siku zilipokuwa zinazidi anakuna anakuna anakuna, palikuwa panaleta muwasho pale. Mwisho wa siku kile kidole kilivurugika. Kwa hiyo ikafika tamati kikaenda kukatwa katika hospitali ya Mbesa kule kule Tunduru. Yeah. Baada ya hapo hiyo homa ilitembelea mpaka mguuni. Kwa hiyo tamati ya homa ndo mpaka leo hivi unavyoona.
Kwa baada ya kuanzia tatizo kwanza kwenye mkono, unasema alipata matibabu.
Ya, alipata matibabu. Kakaa kwa muda mwingi tukaona kama vimepotea, lakini mwisho wa siku vilikuja tena kuibuka sehemu zingine.
Labda kwa taarifa za madaktari wao walisema tatizo ni nini? Kwa sababu unasema ilikuwa ni kipele. Labda mlivyoenda hospitali walisema tatizo ni nini hasa? Ni kipele tu cha kawaida au nini kilikuwa tatizo?
Ya, kwa kule kwetu kidogo kwenye masuala ya check up kidogo hayako vizuri. Kwa hiyo tulishindwa kupata jibu la uhakika kutokana na vipimo havikuwa sahihi. Ila kwa mwaka jana tulipofika hapa katika kufanya masuala ya check up, kwa hiyo tukaambiwa kwamba ana kansa. Kwa hiyo kansa imeshamuingia. Kwa hiyo ndo tukaanza pale na matibabu, lakini haikueleweka ile kwa sababu kipato kilikuwa hafifu sana. Kwa hiyo matibabu hayakueleweka.
Okay. Na nani Faraja alitoka Tunduru lini na kuja Dar es Salaam? Kama unakumbuka labda ni mwaka gani?
Kwa hiyo ambaye amefika peke yake siyapata kama miezi 4 hivi. Kaondoka kama mwezi wa 10 wa 9. Ya, ndio yuko huko.
Na aliwataarifu kwamba anaondoka anaenda Dar es Salaam.
Ya, taarifa alimtaarifu mama. Mimi nilikuwa sina, yani sijui chochote kwa sababu mimi kule nyumbani niko busy na maisha yangu. Ila kitu kinapokuwa kinatokea katika upande wetu aga napigiwa tu simu, bwana huku iko hivi iko hivi. Yeah.
Kwa hiyo na baada ya kufika Dar es Salaam mlikuwa mnawasiliana na Faraja kujua hali yake, anaishi vipi, anafanyeje?
Yeah, ni kweli mama yake ndo ambaye alikuwa anawasiliana naye. Ila mimi nilikuwa sijawasiliana naye. Ila juzi ndo nikapigiwa simu na mama nikaambiwa bwana inabidi uende hospital kwa ajili ya ndugu yako. Nikasema hamna shida, iandaliwe tu nauli, mimi nitaenda. Na ndo kweli Mungu katia wepesi, kafanyika safari jana ndo nimefika hapa. Yeah.
Poa poa. Faraja, hapa unapokaa unaishi vipi, unakula nini na nyumba ni ya nani?
Jenzeoza.
Unaishi vipi hapa, unalipia kodi ama inakuwaje?
Lipia kodi hapo 50,000.
Kodi shilingi ngapi? Na hela ya kulipia kodi unapata wapi?
Napita kuomba ndo nikipata nalipa.
Sasa leo tunaenda Muhimbili kwa ajili ya kuanza matibabu. Unajisikiaje? Na kaka yupo hapa tayari kwa ajili ya kukuangalia sasa pindi utakapokuwa unapata matibabu, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Sasa sitaenda, nitaenda hospitali.
Pole.
Asante.
Watanzania ambao mnatutazama sasa hivi, bado tunahitaji michango yenu. Michango yenu ni ya muhimu sana kwa sababu ndo tunaelekea hospitali kwenda kuanza matibabu. Faraja anatakiwa ale vizuri, Faraja anatakiwa anywe vizuri, lakini pia anaishi kwenye chumba ambacho analipia kodi ya shilingi 50,000, na tulikuwa tunaongea naye off camera akatueleza kwamba anadaiwa kodi, baba mwenye nyumba anamdai kodi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Watanzania kumsaidia Faraja na kuona kumwezesha ili apate matibabu, lakini pia kaka yake ambaye amekuja kumuuguza apate sehemu ya kukaa. Tunashukuru sana Watanzania, lakini tunaendelea kuwasisitiza na kuwaomba mguswe na kuguswa zaidi kwa ajili ya kumchangia kijana Faraja. Tunashukuru sana na asanteni sana.
Halo.
Yeah.
Faza.
Naam.
Tunalipa hapa miezi nani hela ya miezi miwili.
Ndio.
Afu na mwezi mmoja huo unaokuja
Haya.
tunakabidhi hapa kwa mama nani? Mama Amina. Mama Beka.
Mama Beka namkumbuka sasa.
Mama Beka. Haya.
Asanteni sana.
Haya, na sisi tunashukuru.
Mungu awabariki.
Haya.
Haya, tumeshampigia sasa baba mwenye nyumba ambaye ndo baba mwenye nyumba wake na Faraja. Kwa hiyo tunakabidhi kiasi cha kodi ambacho tunadaiwa kiasi cha shilingi 100,000, lakini pia tutaongeza shilingi 50,000 ya mwezi mmoja. Kwa hiyo tutakabidhi shilingi 150,000 kama sehemu ya kulipa kodi. Na nikukumbushe kwamba tunalipa kodi ya mwezi ujao kwa sababu kaka yake na Faraja itabidi aendelee kukaa mahali hapa wakati anaendelea kumuuguza Faraja kipindi chote ambacho atakuwa akimuuguza mdogo wake Faraja. Kwa hiyo tutamkabidhi Mama Beka kwa niaba ya baba mwenye nyumba kiasi cha shilingi 150,000 kwa ajili ya kodi. Pia tuendelee kuwakumbusha Watanzania kwamba michango yenu ni muhimu sana, bado tunahitaji michango yenu. Tutaweka namba zetu ambazo unaweza ukatuma mchango wako kwa ajili ya kumsaidia Faraja.
Sawa, nimepokea 150,000 kwa ajili ya kodi ya Faraja
Asante sana.
ya miezi miwili anayodaiwa na mwezi mmoja ujao.
Asante, tunashukuru sana Watanzania. Naam, tuko Kigamboni na hapa tuko na jirani ambaye anaishi na Faraja. Heshima yako.
Za huko.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Angelina Mandusi, natokea Kigamboni. Tupo na huyo mtoto anaitwa Faraja, anahitaji msaada jamani, kama mnavyomuona msaidie.
Faraja, unaweza kumzungumziaje? Ni mtoto wa aina gani hapa mtaani ambapo mnaishi naye? Kwa sababu nyinyi ndo majirani na mnamfahamu.
Sisi tunamuona tu yupo hapo. Kuna baba yetu ambaye alomchukua amemweka hapo. Sasa ndo hatuelewi, maana tunamuonea tu huruma jinsi alivyo na hali yake. Kwa ndio hivyo anahitaji msaada, mumsaidie. Apate msaada maana mguu unamsumbua. Na hivyo saa ingine analala peke yake humo ndani. Yaani saa ingine hadi anatambaa miguu, kutembea hawezi, hata kwenda dukani anashindwa. Kwa anahitaji msaada, mumsaidie.
Asante sana. Wewe unaitwa nani?
Angelina Mandusi.
Tuko na jirani mwingine ambaye ni jirani yake na Faraja hapa Kigamboni. Heshima yako.
Kwa jina naitwa Zamana Rashidi, natokea Kigamboni, mzaliwa wa Tanga.
Faraja ni mtoto wa aina gani hapa ambapo mnaishi naye?
Faraja ni kama jirani yetu tu, tunamuonaona, hatumjui mama yake wala babake. Kwa hiyo Faraja ana hali mbaya, tunaomba mumsaidie msaada kutokana na mguu wake ulivyo. Siku nyingine hawezi hata kutembea, anakuwa anasema mguu na unakuwa na matoki huku, kwa hiyo hata kutembea hawezi. Tunakuwa tunaenda kumwangalia kama na nani, kama na chakula kuhusu kumsaidia kula ili asije akashinda na njaa. Tunamuuliza kuhusu dawa, dawa umetumia, nakwambia kuna dawa nishachukua nishatumia. Tunavomsisitiza kuhusu hospitali anasema kuna dokta wangu, nampigia simu anipeleke Muhimbili. Sasa ndio hatuwezi tukajua kwa sababu ni mtoto.
Haya, tunashukuru pia kwa muda wako.
Haya.
Tunaanza safari kuelekea hospitali Muhimbili kwa ajili ya kuanza matibabu. Faraja na kaka,